Mwaka wa uchaguzi na watu wamejiandaa kwa ajili ya kuchagua viongozi, lakini kwa ajili kuwaza, kwa mfano, kabla hujampima diwani na mbunge na rais, kuna dhambi gani tukianza kujipima kwenye level ya familia? Tuna dhambi gani tukianza kujipima kwenye level ya familia? Yaani na wewe kama baba kwako wakupime nyumbani kwako kwamba what if ungekuwa kuna uchaguzi nyumbani, wangekuchagua kuendelea kuwa baba wa nyumba? Yaani nyumbani kwako kwenye familia ifike hatua, kwa sababu unajua watu wanasema mwaka wa uchaguzi tunakwenda. Mimi nataka tu tujiulize maswali na tufanye tu mazoezi ya kawaida tu nyumbani, kwamba what if wewe ungelikuwa nyumbani kwako na wao wanataka kumchagua kiongozi wao, ungechaguliwa kuwa baba wa familia? Yaani watoto na mke wako wangepiga kura, au kwenye ukoo wangekuchagua uendelee kuwa kaka yao? Nataka tutue na utaratibu wakati tunawaza uchaguzi wa serikali kuu, wa kata, madiwani, wabunge, rais, tuanze na sisi kuwaza katika ngazi ya familia. Hivi kweli mimi ningechaguliwa? Iende hivyo hivyo, kama ni kwenye upande wa timu ya mpira, kama ni kwenye upande wa kwaya, hivyo hivyo kwamba na mimi kweli ningefaa kuchaguliwa. Iende hata kama ni kwenye ngazi ya kanisa. Yaani kama mchungaji, waumini wangepata fursa ya kuchagua uendelee kuwa mchungaji wao, wangekupigia kura? Hivyo hivyo hata kama ni level ya msikitini, wewe imamu, wangekuchagua? Mpenzi wako ungemchagua tena? Yaani unapewa chance ya kufanya uchaguzi mpya, kwa sababu tunawahi sana kusonta vidole kwa viongozi wetu wa kisiasa, lakini tunasahau ya kwamba kwenye nafasi zetu mbalimbali na sisi kuna promises tulizitoa. Kama baba kuna mipango ya familia ulitoa, kama mama kuna mipango ulitoa, kama kaka kuna vitu, kama kiongozi wa taasisi, wa dini, wa idara, kuna plani ulizoziweka na wakakuamini ya kwamba da, sasa huyu anafaa baba yetu. Tena mke wako alisema huyu anafaa kabisa kuwa mume wa maisha yangu. Nataka kujua tu kupitia hiki kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi, hebu tuanze mazoezi kidogo kidogo, weka kaboksi nyumbani kakupigia kura, angalau tunasema kwa mwezi tunataka tujue baba atashinda tena, mama atashinda tena, huyu mpenzi wangu ataendelea kuwa yeye. Alafu sasa tuwe na nguvu na guts za kuwanyoshea vidole viongozi wengine. Asalamu alaykum na Mwenyezi Mungu awabariki sana.